Kamoja kakalegea. Mama anasema tupeleke hospitali. Nikamwambia lakini mbona hao watoto hawakuwa wagonjwa? Tumehamia tu hii nyumba na hatujalala, wanatapika. Akasema wameishiwa maji, watoto wanakufa. Nikamwambia hospitali sifanye nini? Hapa hapa lazima tupambanie, wao watawale au mimi nitawale. Nikachukua kale katoto kakubwa sasa, nikaombea, nikaombea, mara kamesimama. He? Kamekimbia kwenye friji, kameanza kunywa juice, nguvu imekuja. Nikakachukua kale kapili kalikuwa kamelegea kweli, nikakaombea, nikakaombea. He? Baadaye kamesimama. Nikamwambia mama, tumekuja eneo hatarishi hapa, sio salama, itategemea Mungu huyu tunamjua atuhifadhi hapa, vinginevyo tunakufa. Akasema sasa si tuame mama, baba tuame. Nikamwambia twende wapi? Nikamwambia hivi, umewahi kuona mimi nimekimbia mchawi? Akasema sijawahi kuona, lakini sasa si Mungu ametupa akili. Nikamwambia basi akili moja hapo ni ya kukaa. Akili moja wapo sio ya kufanya nini? Ya kukaa. Nikamwambia kama Mungu anasema ametupa akili, hii ni akili moja wapo. Maana tumeshajua usiku, na ndio siku hiyo sasa nimenunua TV yangu. Nimenunua nini? TV. Unajua ukinunua TV unataka kujaribu kila kitu. Hata mpaka calculator ambayo unayo ikisoma pale kwenye screen unataka nao ijaribu. Kuja kushtuka ni saa 8 za usiku. Na bonyeza bonyeza. Sasa sikuwa na ile ya dish, sikuanza na dish. Mimi nimeanza na zile zinakaa hivi. Unakwenda unarekebisha, unazungusha hivi. Unarudi unakaa, unabonyeza. Unaona haitoki vizuri. Unaenda tena unaitanua. Unarudi. Sasa hayo mahangaiko yakanifikisha saa 8 za usiku. Yaani nikapitia usingizi kidogo tu hivi. Kidogo tu nikapitia usingizi, nimekaa kwenye kiti. Maana nimechoka sasa. Nenda kwenye skrini rudi. Nenda rudi. Nikashikwa na usingizi. Unashikwa na usingizi hivi, nikashtuka. Nikaona wamama hawa wamesimama pale mbele yangu, hawana nguo. Nikiwaangalia ni mama mwenye nyumba wangu na mama yake. Nawaambia habari za kweli. Amesimama hawana nguo. Sasa mimi nikiangalia, huyu ni mama mwenye nyumba huyu. Huyu nikawaambia sasa, maana tulipoingia tu tulitahadharishwa. Wengine wanasema usiku wanasikia wanafinywa watoto. Wengine wanasema kwamba usiku kesho yake wakiamka nguo za kabatini zina damu, nguo za kwenye kabati zina damu. Na wachagui nguo nyeusi, wanachagua nyeupe. Gauni zuri wanaweka damu. Wakasema tumechoka. Wakasema kaeni vizuri, au majirani wanatunongoneza. Usiku ndio naona wamewasili. Nikasema okay, sasa leo tunashinda wote hapa mpaka asubuhi, hakuna atakayetoka. Wamekaa wanaficha sehemu zao za siri, wanafanya hawaongei, wanasema tuachie twende. Nikamwambia atoki mtu hapo. Hebu nisaidie kuuliza jina lako, ungekuwa ni wewe hapo? Tuongee. Yaani ninakwambia ungepiga kelele mpaka ungezimia. Ungepiga kelele mpaka ungefanya nini? Nikamwambia sababu mimi najua hawana nguvu. Mimi najijua ni nani. Hawana nini? Yaani hata kutetemeka nikamwambia tunashinda mpaka, yani nawatoa hapa asubuhi. Watu waone. Wanafanya hivi. Naambia geuka uniangalie vizuri. Naambia geuka, wanageuka wanafanya hivi. Naambia sitaki kuona huko. Geuka. Kwani si lazima niwape adhabu? Wenyewe wakatambua, kumbe huyu mtu sio wa kawaida. Nimekaa hivi. Wanatupa mishale yao nilale, nasikia kulala, nikamwambia mnanitupia mishale nilale? Silali hapa mpaka asubuhi. Nyinyi ndio mnatesa watu. Na ni mama mwenye nyumba yangu kabisa. Na akipika, wapi wanajua vitumbua? Vitumbua mnavijua?
Vile inatengenezwa na mchele kama akipika hapo watu asubuhi wanagombania, kumbe mchawi. Watu wamepanga foleni. Na unashangaa huyu mama, kwani hii iko kama maandazi? Mchele lakini inatumika. Watu wanajaa hapo. Baadaye nikaona niwafukuze kwa sababu na mimi usingizi umeisha, niendelee kuangalia TV yangu. Nikawaambia toka haraka sana. Unajua nilichoona nini? Mguu umefanya hivi. Alafu nikaangalia pale kwa mlango kwa kuna ufa kidogo. Nikashangaa wamepotea kama hewa. Kama nini? Kesho yake hakuna biashara ya kupika maandazi. Hakuna. Mama yake ambaye ndio bibi ya rafiki yangu alionitafutia hiyo nyumba, bibi yake alifunga mizigo saa 11 na akakimbilia Dar es Salaam. Huyo mama, huyo nani? Huyo mama akufungua siku hiyo, akufungua. Alafu Mungu akanisemesha, akaniambia nenda pale anapopika, angalia hapa juu. Na muda wote watu waoni. Kesho yake nilipoamka asubuhi nikaenda moja kwa moja mlangoni. Nilikuta irizi kubwa hivi iko hapa juu ya mlango. Kumbe ndio ilikuwa inatuvuta, inavuta watu kwenda kununua nini. Nikaiangalia, nikatoa onyo, kabla ya mwaka huu kuisha, kama hamtaacha uchawi mtazikwa mbele ya macho yangu. Yule bibi alikimbia Dar es Salaam, akabaki huyo mama. Kanda alimaliza mwaka? Hakumaliza. Puu chini. Kumbe kabla Jafa akampa binti yake uchawi. Binti yake naye puu chini. Bibi alipoona mjukuu ameenda, mwanawe ameenda, akasema sikanyagi mpaka hilo jamaa limeondoka. Ninakutabiria baada ya maombi haya Mungu akakufanye kuwa hatari kwa maadui zako wote. Kwa maadui zako wote. Mwingine katika nyumba hii niliyojenga, akahamia mwingine, akachora miguu ya watu, yani alama za miguu ya watu kwenye gate inatembea hivi. Mapolisi walikuwa wanaenda hapo kuloga. Watu walikuwa yani, nakaa hivi naangalia mbuzi zinateremshwa kwenye pikipiki. Yani mtu anakaa na mbuzi, utafikia anapeleka nyumbani zikazae, kumbe anapeleka kwa mganga wa kienyeji. Nami nakaa hapo nasema hai, hujakaa vizuri, unaona majogoo. Na mchawi mganga yoyote hatakagi majogoo madogo. Anasema ile ambaye bendera yake imeangukia huku. Nikaangalia majogoo majogoo mpaka nikapata wivu na mimi nifuge kuku. Siku moja alipiga ngoma kuanzia saa 3 mpaka saa 10 za usiku bila kupumzika. Kwani tunalala? Nikasema haiwezekani, haiwezekani. Nikakamata anointing oil, nikapita nikamimina, nikasema nimetangaza kuanzia leo mganga huyu asipate watu, asipate watu. Wakawa wanakuja na pikipiki wanapita mpaka nyumba ya chini kule, wanauliza tumesikia kuna mganga hapa, akasema ameacha huko juu. Wakipita hawamuoni. Baada ya siku 3 hana watu. Ana nini? Ana nini? Siku ya 4 akahama, akaniachia. Sasa hivi ndo natawala. Ambia jirani yako ujijue wewe ni nani. Usipojijua watakuburuza mjini, watakutesa mjini, watakuonea kazini, watafunga biashara. Tatizo tu hujijui. Lakini ngoja nikwambie wewe ni nani. Nataka nikwambie wewe ni nani. Nikakwambia wewe ni maalum kuliko unavyojifikiria. Kuongeza na Yesu kuwa ndani yako, wewe ni wa utofauti sana. Na mimi nataka nikwambie vile naenda vile tunakwenda kutamka leo, Mungu anageuza image yako. Unaacha ile ya kwenu, unachukua ile inayotoka juu.
Amen. Na nikasema umaalumu wako unatoka katika uumbaji wako mwenyewe ambao Mungu ameufanya. Mungu kukuumba wewe akukuumba kama viumbe vingine. Amekufanya uwe wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema tena Bwana Yesu asifiwe sana. Na uumbaji wako uzuri wake umeshirikishwa uungu ndani yako. Twende tu pole pole. Wiki hii tumesema tutaomba. Tutakuwa na matamko na kusema na kuongea. Lakini lazima ujijue unayeongea ni nani. Unajua kuna siku moja akida mmoja alimfuata Yesu. Akamwambia mfanyakazi wangu ni mgonjwa. Yesu akamwambia nitakuja nimponye. Akida akasema, Bwana wewe haustahili uingie kwangu, lakini sema, sema, sema neno moja na mtumishi wangu atafanya nini? Akasema mimi nami ni mtu mwenye mamlaka. Nikimwambia mtu huyu nenda, anaenda. Nikimwambia huyu mtu njoo, anakuja. Akida alikuwa anajijua ni nani. Amen. Na Yesu alipomwangalia akida akasema sijaona imani kama hii katika Israeli. Akamwambia nenda, mtumishi wako ni mzima. Na alipoenda akakuta ni mzima. Kwa sababu anajijua. Ifike mahali ujijue. Watu hawatakujua kama wewe hujajijua kwanza. Narudia, narudia, narudia. Watu hawatakujua kama wewe hujajijua. Ukishajijua watu wanakujua. Nilijijua Mungu amenipa deliverance. Ninajijua kabisa, sina shaka Mungu amenipa healing. Bwana Yesu asifiwe sana. Imewafanya madokta wa referral hospital mahali ninapokaa, kesi zikiwashinda wanaambia hii peleka kwa Dr. 6. Mpaka kuna watu wengine wakanipigia simu wananiambia mimi nina ugonjwa huu, natumia dawa gani? Nikamwambia mimi sio dokta hospitali, mimi ni dokta wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wananijua, wameniletea cases nyingi tu, nyingi tu, kwa sababu mnajijua. Usipojijua umefunga nafasi ya watu kukujua. Kama uko na huduma ya maombi, lazima ujijue unayo huduma. Utaona watu wanafuata maombi kwako. Usipojijua hawaji. Mtu yoyote anayejijua kwamba yeye ana kitu fulani huwa ana confidence. Ay. Ana nini? Ana nini? Mimi hata unipeleke, nimeenda Kongo, Kinshasa, kule kuna wachawi. Huku kwenu wote ni wabangaizaji, huku hakuna wachawi. Kongo kuna wachawi. Nimelala mchana wa saa 9 wananisukumia kaburi. Umeshakuona kuona kaburi inatembea wewe? Halafu nafanya hivi. Hivi ninaona kweli. Kaburi linakuja. Yaani nilikuwa nimelala kitandani nikasema ni maono au ni ndoto. Kaburi na slide hivi. Na mimi naliangalia linakuja. Linakuja. Alafu lilipofika karibu kama hapo kwa mama mchungaji, nikaona ninaingia sasa. Lazima nifanye utofauti na kile ninachokijua. Unajua nilisemaje? Ndio nikajua mtu anaojijua Mungu akosi kumsaidia. Mungu akosi kufanya nini? Nikanena na hilo kaburi. Kaburi niliongea nalo. Kumbe kaburi Bishop linasikia. Lina masikio. Kama ulivyo ugonjwa una masikio unasikia. Nikasema simama hapo. Simama hapo. Niko peke yangu. Nikamwambia malaika, fukia hilo kaburi. Haki niliona kaburi, mchanga unafanya nini? Unapanda, unapanda mpaka power flat. Nikajua nimeshinda tayari. Kongo. Nilisema hii mji Si ajabu ndio maana anakula hata nani magorila. Wale watu ni hatari. Baada ya hapo naenda kwenye mkutano. Mkutano mwenyeji ameandaa pesa nyingi. Wameufunga, una watoto wadogo tu. Wale jamani washenzi sana. Una watoto wadogo na vizidi 15. Hata watu wa kanisa lake walifungwa wasiende kusapoti mkutano. Kuna wakati mwingine haujisikii kuja hapa, usifikiri uko rohoni, umerogwa. Yaani unasikia kabisa imetangazwa tangazo zito. Umetangaza tangazo nini? Alafu unashangaa ndio unapata hamu ya kulala na unasikia viungo vyote kama vinauma. Kumbe umerogwa.
Juzi mmoja amesema, moja kule kwetu alisema ilikuwa Sunday.
Aha.
Ni Friday ndiye anaenda shuleni.
Aha.
Na nilipomuuliza akasema aliona na alikuwa ameamka mpaka akaoga atiekelee. Sasa anajua anaenda shuleni. Sasa ibada ilipoisha saa 6 ndiye anakumbuka dada yake anamwambia si tuko naenda kanisani. Akamwambia niona ni Friday na akabeba begi.
Yaani Friday inageuzwa kuwa Sunday. Hiyo ndio tutaishughulikia hapa. Nafsi zinageuzwaga hapa. Nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule rafiki yangu kutoka Lubumbashi akamwambia hivi, huu mkutano na pesa ile jukwaa kama ya bonke. Akamwambia huu mkutano bwana mpe 6, mpe bishop hapa. Akasema leo nataka nihubiri mwenyewe kama mgeni, alafu kesho ndio nimpe bishop. Akamwambia huu mkutano umeshakushinda, mpe mtu mwenye ufunuo. Hapo imeshafika saa 12:30. Vitoto, unajua vitoto navyo havinaga habari. Yaani mkutano unaendelea huku vinafinyana wenyewe, huku vinafinyana huku, mwingine kanalia. Sasa unashangaa. Hao yaani unakuta vinainuka. Yaani sasa jamaa amejaribu kusimama azungumze, hakuna mtu anasikia. Baadaye alipoona sasa amekubali hii kazi ni ngumu, ndio ananiita mimi. Na mimi naita, ananiambia ananiita mimi saa 12 naenda kusimama na hubiri nini? Nikasema Mungu akaniambia nenda. Nikasimama. Dakika 5 wanaimba, nazunguka natafuta network. Kila nikienda nikisema nihubiri ujumbe huu haufai. Yaani kila unachoona unafaa wameshakigeuza uone hakifai. Baadaye Mungu akaniambia unaona wale wanawake watatu wanapita kule? Nikasema nawaona. Akaniambia wale wanawake watatu ni wachawi. Hebu wapige wale. Nikaambia watu hivyo vitoto sasa, maana si wakubwa si hawapo. Na vitoto naviambiwa kani vinaelewa. Nikasema wale wanawake wale ninawakamata sasa kabla hujafika sokoni, maana wote walikuwa na vikapu. Nimesema ninawakamata, wakaruka puu chini puu chini, wakaanza kuzungumza kwa Kilingala, tumeonekana, tumeshikwa leo, huyo mtu ni mbaya. Nikamwambia peleka maiki pale midomoni. Wakaenda wanaomboleza, wanaongea Kilingala. Nikamwambia bebeni juu kama maiti, kama ni wakawachukua. Mmoja ameshika miguu, mmoja yuko hapa kwa kiuno, mmoja yuko hapa kwenye kichwa. Nikamwambia nyanyueni juu, waleteni hapa. Alafu wanaenda wanaongea, wanaenda wanaongea, wote wako juu. Kufika uwanjani nikamwambia hakuna kuhubiri, ngoja tusikilize kwanza. Wakasema tumeroga mkutano, tumeroga mhubiri. Nikamwambia kumbe na mimi nilirogwa. Lakini sikurogeka. Wanasema tumetaka kumuua, ameharibu kaburi letu. Nikajua kumbe ile ilitumwa, ile skadi, bomu la Mrasia, Putin. Nikasema yani baada tu hazikuzidi dakika 30, hazikuzidi kutimia, giza kushuka, watu zaidi ya 200 wameingia. Kumbe nao walikuwa wanapita na vikapu, tunaona anaenda sokoni, kumbe huko ndani ni ofisi. Ni nini? Ni ofisi. Wapendwa, nilimaliza ule mkutano, ilikuwa enzi ya Kabila mdogo yule, mpaka ndugu zake walikuja. Ninasema nini?
Nasema hivi, ifike mahali ujijue you are so special. Nimesemaje? Shika hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo 1:27 na 28, kwamba uumbaji wako umeshirikishwa ile God's image, na ndio maana inakufanya uwe special. Kubali kwamba kuna uungu ndani yako. Inasemaje? Tusome haraka haraka nimalize.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Yes. Kama si mwanamke wewe na si mwanaume, andiko hili halikuhusu. Lakini kama ni mwanamke wewe na mwanaume, ujue kuna image ya Mungu iko ndani yako, na hiyo ndio inakufanya uwe maalum. Sasa ndani ya ile image ya Mungu, ile ndani ya image kuna nguvu za Mungu. 28 inasemaje? Ngoja nikimbie kidogo, utanisamee. 28 inasemaje?
Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawaambia, muongezeke, zaeni, mkaijaze nchi na kuitiisha,
Mungu akawaambia, muongezeke, zaeni, mkaijaze nchi. Mamlaka inaanzia hapo. Mamlaka inaanzia hapo. To subdue, si ndio? Kutiisha. Alafu
mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai.
Kila aliyeumbwa na Mungu, image ya Mungu iko ndani yake ya kutiisha na kutawala.
Amen.
Nimesemaje? Ana image ya kutiisha na nini? Na kutawala. Na hiyo ndio inamfanya mwanadamu awe special, na hasa aliyemwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo iko inakuja kuthibitishwa katika Psalms 82 verse 6. Inakuja kuthibitishwa, yani inathibitishwa kwamba ile image ya Mungu inatufanya sisi kuwa miungu wadogo katika Mungu aliye mkuu. Inasemaje?
Mimi nimesema, ndinyi miungu, na wana wa aliye juu, nyote pia.
Mimi nimesema, ndinyi miungu na wana wa aliye juu, Nyote pia. Wangapi sasa wako tayari kutembea kama Mungu mdogo katika dunia hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi katika dunia hii tumepewa utawala, sio kutawaliwa, ni kutawala. Na kama umeishi kutawaliwa, ninaigeuza hiyo leo katika jina la Yesu. Nasema pokea roho ya kutawala, pokea roho ya kutiisha. Kama unasadiki, pokea na unabii huo katika jina la Yesu. Katika agano la Agano Jipya, usiseme bishop amesoma agano. Katika Agano Jipya, 1 Peter chapter 2 verse 9, hiyo nayo inatutangaza sisi katika umaalumu wa kuumbwa kwetu. Maandiko yanasemaje?
Bali nyinyi ni mzao mteule,
Bali nyinyi ni mzao teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu.
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu.
Wewe ni milki ya Mungu, sio ya mababu. Na lazima tukutoe kwa mababu, kwa sababu wewe sio miliki ya mababu. Wewe sio miliki ya uchawi wa kule kwenu. Wewe sio miliki ya uganga wa kule kwenu. Wewe ni miliki ya Mungu.
Amen.
Alafu anasemaje?
Mpate kuzitangaza fadhili zake,
Mpate kuzitangaza fadhili zake. Mungu anaokoa, Mungu anaponya, Mungu anainua, Mungu. Hiyo ndiyo umeitiwa. Sio mimi maskini, haujaitiwa huko. Wewe umeitwa utangaze fadhili za Mungu, ya kwamba Mungu anaweza, Mungu ni wa msaada, Mungu, hizo ndizo umeitiwa. Na ndio maana lazima tukutoe katika ile miliki ya kule kwenu. Usiseme sisi ni maskini na umeokoka. Sema mimi ni tajiri, mimi nimefanikiwa sana. Hayo ndio yanatakiwa yatoke mdomoni mwako. Kuna mtu unaongea na sema amen. Ongelea, endelea, endelea, nasemaje?
Aliyewaita mtoke gizani,
Aliyewaita mtoke gizani, mkaingie katika nuru yake nini?
mkaingie katika nuru yake Ya ajabu.
Ya ajabu. Mwaka huu utashaini mpaka maadui zako washangae. Nasema utashaini mpaka maadui zako washangae. Umeitwa utoke kwenye giza, umeitwa utoke kwenye laana, umeitwa utoke kwenye magonjwa, umeitwa utoke kwenye kuonewa, umeitwa utoke kwenye kukataliwa, umeitwa utoke kwenye rejection, uende ukang'ae. 2022 na kutabiria utang'aa. Utang'aa kule kwenu, utang'aa mjini, utang'aa kazini, utang'aa kwenye biashara.
Anayeamini apige kelele akisema amen kubwa. Na ndio maana niko hapa kumtoa mtu mmoja kwenye giza. Iwe ni giza la umaskini utoke. Umesoma una kazi, hilo giza likuachie. Mzuri wakati wa kuolewa umefika, hilo giza la kutokuolewa likutoke. Sijasikia unasema amen. Sema tena amen. Utembee katika nuru yake ya ajabu. Utembee katika nuru yake ya ajabu. Nasema wamama, tembeeni kwenye nuru yake ya ajabu. Nasema wababa, mtatembea kwenye nuru yake ya ajabu. Anayeamini aseme amen. Utang'aa kifedha, utang'aa kwenye afya yako, utang'aa kwenye relationship yako, kwenye communication utang'aa. Maana kila utakaloongea Mungu atalifanya, kila utakaloongea litakubalika, maana hauko gizani, uko katika nuru yake ya ajabu. Na isema watu wa kanisa hii mkatembee kwenye nuru ya ajabu. Maisha yenu yakatembee kwenye nuru ya ajabu. Watoto wenu wakatembee kwenye nuru ya ajabu. Biashara yako ikang'ae Kisii, kazi yako ikang'ae Kisii. Sema amen kubwa. Haleluya, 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 haleluya. Ayubu 22:29. Naomba dakika 5, utanipa dakika 5? Dakika 5 tu. Ayubu 22:29. Ayubu 22:29. Na my Jesus.
Hapo watakapokuangusha,
Hapo atakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena.
utasema kuna kuinuka tena.
Mtu anayejijua hata akishuka abaki pale pale, huwa anainuka tena. Nami nakutabiria 2022 utainuka mara ya pili. Kiroho utainuka mara ya pili, kimaisha utainuka mara ya pili, kwenye familia utainuka mara ya pili, kwenye kazi utainuka mara ya pili. Hapo watakaponishusha, watakaponiangusha, nitasema.
Kuna
Sema nitasema. Sema nitasema. Sema nitasema. Kuanzia leo ni marufuku kukaa kimya. Ukiwa nyumbani sema, ukiwa kazini sema, ukiwa kwenye biashara sema. Haleluya! Wacha kulialia. Kana amesema ukiangushwa utafanya maombi. Imeandikwa pale utafanya maombi. Watakapokuangusha utafanya maombi. Watakapoangusha biashara yako utafasti. Biashara msema utafasti. Utakwenda milimani. Utalia chumbani. Anasema hivi, wakikuangusha sema nitainuka tena. Sijasikia amen. Sema nitainuka tena. Ngoja niwaambie, kuna watu walifikiri vile wamekufanyia utabaki chini siku zote. Lakini leo tumepata barabara ya kutokea. Barabara ya kutokea ni kuongea. Ambaye inako ongea. Sema ongea. Sema nitaongea. Ayubu 12:20 maandiko yanasemaje? Mungu wangu. Ngoja baba wa nyumba sija kanikashirikia. Akasema nimechelewesha watoto wake. Ayubu 12:20, Ayubu 12:20.
hufumbua mambo ya siri tokea gizani.
Inasemaje? Soma vizuri.
20, 12:20 verse 20.
Yes. Yeah, Job.
Huondoa matamko ya hao
Huondoa matamko ya hao
walioaminiwa na kuondoa fahamu za wazee.
walioaminiwa na kuondoa fahamu. Kuna watu wanaaminiwaga huko wazee, akikuroga inakamata, akisema jambo litatokea. Leo tutaondoa matamko yao katika jina la Yesu. Nasema tutaondoa matamko yao katika jina la Yesu. Tutaondoa matamko ya wale walioaminiwa. Kuna mtu anakwambia huyu akikuzungumzia jambo lazima itokee, huyu akikulaani, watashikwa wengine lakini sio wewe. Shika sadaka yako nzuri, sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Leo ninasema, leo ninasema biashara iliyoanguka itainuka tena. Shika, ukija unatoa sadaka, njia walizofunga zitafunguliwa tena. Tunataka nisikie tamko, tamko, tamko la mtu anayejijua anaongea nini. Sema kila uchawi aliyoweka leo lazima uyeyuke. Sema ardhi itanisaidia, upepo utanisaidia, kila nguvu ya uovu walioshikamanisha maisha yangu leo natamka ina.
Unaondoka, mabaya yanaondoka. Nataka ushike tu sadaka, sio kutuma kule. Nataka uje naye kwenye madhabahu ikusaidie. Useme tu kwamba Baba, kwa sadaka hii natamka magonjwa yamekwenda, umasikini umeenda, hasara zimeenda, mateso yameenda. Nataka ugusane na madhabahu. Kuna nguvu ukigusana na madhabahu. Kuna nguvu ukigusana na madhabahu. Tembea, tembea, tembea. Tembea, kamata tu, njoo. Biblia inasema kuna neno la nabii ukisikiza inakwenda kutendeka. Inakwenda kufanya nini? Funga, funga. Njoo wakati unaongea. Mbona watu huko waongei? Unataka mashida yaendelee? Usiombe, usiseme Baba, wewe sema tu ugonjwa umeenda, mateso yamekwenda, maumivu yamekwenda. Tamka. Nikasema, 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 nikasema. Ukituwekea Ayubu 22:29 nitafurahi. Wakati wako wewe tamka tu. Weka sadaka, tamka, nenda. Weka sadaka dhabihu yako, tamka, nenda. Mungu aende na maneno ya kinywa chako. Mungu aende na maneno ya kinywa chako. Anasema tutafuta matamko ya wale walioaminiwa. Kama kuna mtu alisema utanijua mimi, utanifahamu, utanielewa, nataka nikwambie ya kwamba hajakuelewa bado, hajakujua bado. Toa tamko haraka haraka. Toa tamko haraka haraka. Toa tamko haraka haraka. Hatukai, nyinyi mnakaa. Asiye nyinyi matajiri sana. Nyinyi hamna shida.
Amaraba shendere brazantara barare zokalama shere marabaha sabarare rekabo shemeraba setana masimereba ze kalabaraba shie zabararia bazovande liaranoko zavande limrada kazabahandi shere malalala bozota Jehovah rendia ze kamara baraba zantere baba bazaya yuri karamana masetare malalale re kamalala basandere marari lake mara setana mama mama reke mazaya rebaba bashane leke bere marara basanta mama mazaya. Father, we give you all the glory. Amen. I want us to take just 1 minute, just tell God, Father, thank you.
Nataka kuchukue dakika moja mweleze Mungu asante.
Thank you for answering my prayers.
Asante kwa kujibu maombi yangu.
Yeah, just tell God, Father, thank you for the healing in my body.
Mwambie Mungu Baba, asante kwa uponyaji katika mwili wangu.
Thank you for deliverance. Thank you for my business.
Asante kwa ukombozi.
Thank you for my promotion.
Asante kwa biashara yangu. Asante kwa kuinuliwa kwangu.
Thank you. I am opening a new chapter in my life.
Fungua kurasa mpya katika maisha yangu.
Yes, it is a new season in my life.
Hiyo ni majira mapya katika maisha yangu.
Father, we thank you.
Ninakushukuru
Father, it is a new season in my ministry. It is a new season in my family. Thank you, Lord. I open a new chapter in my life. Father, we thank you. Father, you have answered us this day. Thank you, Father, for the great revelation.
Jesus.
In Jesus' name.
Amen.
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 It is well with us.
Ni salama nasi.
I believe we have kept the time.
Naamini tumetunza masaa.
Amen. May the Lord walk with you.
Bwana atembee nanyi.
May the hand of God be upon you and your family.
Amen.
May the Lord preserve your going out and even your coming in.
Amen.
I cancel any evil tongue against you and your family, against your business by the blood of Jesus.
Amen.
I decree and I declare you are covered by the blood of Jesus.
Amen.
And I decree it is well with you.
Amen.
The Lord has given you a new season.
Amen.
The Lord has given you a new chapter.
Amen.
May the good God give you your own testimony.
Amen.
May you walk in divine healing.
Amen.
In Jesus' mighty name.
Amen.
You are blessed in the name of the Father, the name of the Son, and the name of the Holy Spirit.
Amen.
Amen. Somebody say, I receive it.
I receive.
I receive my blessing.
I receive my blessing.
In Jesus' name.
Amen.
Amen. Kindly, we are coming here lunch hour And tomorrow evening. Amen. Remember here we have the big pot, mahali unaweka the three coin. Ile shilingi 1, shilingi 10 na 40. Hapa hivi kwa hii pot. Alafu itawekwa mafuta kulingana na vile anasema. Mambo makubwa itatendeka.
Amen.
Mambo makubwa itatendeka.
Amen.
Kaidre, ikiwa unapenda rafiki yako na ikiwa unapenda ndugu zako, the best thing you can give to them is to welcome them for the meeting. Wacha wasikie wenyewe, wakuwe delivered wenyewe. Si ni ukweli? Kwa hivyo Mungu awabariki sana na mpokee salamu kutoka kwa baba yetu Bishop Ken. Amen. I believe he is just about to arrive in Kisii and all is well in Jesus' name.
Amen.
Tunawapenda watu wa Mungu, tunawadhamini. Mungu anakufikiria mambo mema. Asante, tuonane kesho. Kesho msisahau, wamama wote tunakuja na leso, alafu men unaweza kuja na t-shirt ama shati ama vest, saa 7. Amen. Alafu nataka kumsihi one of these days tukuje na kamba, kwa sababu tukate evil family patterns.
Amen.
Evil family patterns. Evil family patterns. Kwa hivyo nitamsihi kwa ajili yetu wote, si ndio? Asante. Kwa sababu kuna watu wanaumia hapa, wengine unasikia ako na ugonjwa fulani ilikuwaga na nyanya yake na mama yake. Those evil family pattern, so that atusaidie tufanye nini? Tukate. May God bless you.
Amen.
Shalom, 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 shalom.